بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullah ta'ala, tukiwa tuko katika upande wa shamail za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka leo tutaanza kwenye adluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, yaqulu rahimahullah adluhu, uadilifu wake sallallahu alayhi wasallam, adluhu sallallahu alayhi wasallam, uadilifu wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma adluhu alayhi salatu wassalam wa amanatuhu, ama uadilifu wake Mtume alayhi salatu wassalam na uaminifu wake, wa iffatuhu, na kujichunga kwake, wa iffatuhu, na kujichunga kwake, wa sidqu lahjatihi, na ukweli wa mazungumzo yake. Fakana amana nnas, alikuwa ni mwaminifu zaidi kuliko watu wote, alikuwa mwaminifu zaidi kuliko watu wote. Wa a'dala nnas, na alikuwa ni mwadilifu zaidi kuliko watu wote. Wa a'affa nnas, na alikuwa ni mwenye kujichunga zaidi kuliko watu wote. Wa asdaqahum lahjatan, na alikuwa mkweli wao zaidi katika mazungumzo. Mundhu kan, tangu alipokuwa. Mundhu kan, tangu alipokuwa. Kana itakuwa ni tamma. I'tarafa lahu bidhalika muhadduhu, wamelikiri hilo kwake wenye kumpinga. Hadda yuhaddu yuhadduna kwa muhaddun, jamu itakuwa hivyo muhaddun, kwa sababu muhadduhu kwa sababu ni mudhafu. Wenye kumpinga, wa a'dauhu, na maadui zake. Wakana yusamma qabla nubuwatihi al-amin, na alikuwa akiitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake alikuwa akiitwa al-amin, na alikuwa akiitwa al-amin kabla ya utume wake. Waqad qaddamna dhalika fi siratihi alayhi salatu wassalam qabla an-nubuwa, na tumelitanguliza hilo katika sira yake Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa kabla ya utume. Wa fil hadithi anhu alayhi salatu wassalam, na katika hadithi iliyopokewa kutoka kwake. Wa fil hadithi anhu, na katika hadithi iliyopokewa kutoka kwake alayhi salatu wassalam, ma lamasat yaduhu yada imra'atin qat, haujawahi kushika mkono wake mkono wa mwanamke yoyote kabisa. La yamliku riqaha, mwanamke ambaye haumiliki utumwa wake. La yamliku riqaha, mwanamke ambaye hamiliki utumwa wake. والحديث أخرجه الشيخان من حديث عائشة رضي الله عنها. قال أبو العباس المبرد، أمسيما أبو العباس محمد بن يزيد المبرد رحمه الله، قسم كسرى أيامه، كسرى alizigawa siku zake. Faqala yawmu rih yasluhu lin-nawm, akasema siku yenye upepo inafaa kwa kulala, ni siku ya kulala tu. Yawmu rih, siku ya upepo, yasluhu lin-nawm, inafaa kwa kulala. Wa yawmul ghaimi lis-sayd, na siku ya mawingu ni kwa ajili ya kuwinda. Wa yawmul ghaimi, na siku ya mawingu, lisaidi, kwa ajili ya kuwinda.
Wa yaumul matari lillahwi washurbi, na siku ya mvua ni siku ya pumbao na kunywa, yani kunywa tembo. Wa yaumul matari lillahwi washurbi, na siku ya mvua ni siku ya pumbao na kunywa tembo. Wa yaumu shamsi lilhawaiji, na siku ya jua ni siku ya haja, kwa ajili ya kuwakidhia watu haja zao. Walakin nabiyuna sallallahu alayhi wasallam jazza naharahu thalathata ajza, lakini mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliugawa mchana wake katika mafungu matatu. Hakufanya kama alivyofanya Kisra, kuonyesha utofauti uliopo. Juz'un lillah, fungu moja ni kwa ajili ya Allah, wa juz'un li ahli, na fungu jingine ni kwa ajili ya ahli zake, wa juz'un li nafsihi, na fungu jingine ni kwa ajili ya nafsi yake. Kwa sababu yote haya Allah subhanahu wa ta'ala na haki juu yake, ahli zake wana haki na nafsi yake na haki. Kwa hiyo akaigawa siku yake katika mafungu haya. Thumma jazaa juz'ahu bainahu wa baina an-nas, kisha akaligawa fungu lake baina yake yeye na baina ya watu. Kwa hiyo kuna sehemu inahusiana na Allah, hakuna mtu anaweza kuingia katika hilo. Wakati akiswali hakuna mtu anaweza kuingia katika hilo, yeye na Mola wake. Kwa hiyo anapofanya ibada hamshirikishi mtu mwingine yoyote aingilie katikati. Na kadhalika fungu la ahli zake anawapa nasibu yao. Lakini ile fungu lake yeye sasa, kwamba wakati wangu sasa wa kupumzika kawaida, anaugawa wakati ule vile vile kwa ajili ya watu, kwamba sasa katika kipindi hiki tutaweza kukaa kuwasikiliza watu, au wakati huu ni kwa ajili ya jambo fulani, kwa maslahi ya watu, anawagaia watu fungu. Thumma jazaa juz'ahu bainahu wa baina an-nas, kisha akaligawa fungu lake kati yake na kati ya watu. Na hili ni jambo muhimu sana katika maisha. Ukisema unataka kwenda kama vile unavyokwenda watu, utapoteza mwelekeo, kwa sababu watu wengi hawana mipango katika umri wao, ni fudhuli. Mtu anaweza akataka wakati wowote tu mzungumze, wakati wowote tu mpige story, wakati wowote tu, yani kwa sababu yeye amejiachia, hana wakati maalum kwamba huu ni wakati kwa ajili ya Mola wangu, au wakati huu ni kwa ajili ya ahli zangu, au wakati huu ni kwa ajili ya watu. Yeye wakati wote yuko tayari tu, njoo tuzungumze, basi yuko tayari atoka, njoo tufanye hivi, yeye yuko tayari. Wewe wakati wote mwambie, wewe niambie, wakati wote wewe niambie tu, yani fadhi. Sasa talib ilmi hatakiwi kuwa namna hiyo, kuwa fadhi. Mfahamu? Kwa mtu lazima upangilie wakati wako, uende kwa mujibu wa mipango, kwa sababu umri, al-umru qasir, umri ni mfupi, maisha ni mafupi, na mambo ni mengi, ilmu ina mambo mengi kuyaangalia, mipango ni mingi kwa ajili ya dini ya Allah, lakini kuna akhira. Sasa ukisema uende unapotaka watu, watu watakusomba katika mkumbo wao. Kuna watu yeye wakati wake akishatoka msikitini, wakati wake wote wakati wa mazungumzo tu, story kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka jua lacho, story tu. Ukimtaka usiku pia utampata, sio mchana tu, hata usiku ukimtaka utampata, story tu, tuzungumza hili, tuzungumza hili, na nyingi katika hizo ni za haramu au mambo ya lahu. Sasa ndio maana wakaitwa awam, awamu nnas. Sasa kuwa talib ilm ni kama ami ni jambo linasikitisha sana, si jambo la sawa, na unaharibu mustakbali wako, na mustakbali unajengwa kwa umri, kwa wakati, kwa kuthamini wakati wako mapema kabisa. Jiwekee utaratibu kwamba hapa hapa, mfano mchana una masaa 12, basi tenga masaa yako haya kwa ajili ya mambo ya maana. Wape watu nafasi ndogo sana. Hebu angalia mafungu matatu, alafu lile moja lake lile ndio aligawa kwa ajili ya watu, itakuwa ni masaa mangapi? Mathalan, labda katika siku mchana mzima una masaa 12, akiugawa katikati mafungu akigawa mafungu matatu, ina maana kila fungu moja ni masaa 4. Sawa. Sasa katika hayo masaa 4 ambayo ni yake yeye ya kupumzika, pia ndo awapa watu pale. Sasa atakuwa watu wamewapa nafasi masaa mangapi? Wewe itakuwaje tu mchana mzima kwa ajili ya watu? Huna akili.
Umri ni kitu chenye thamani kweli kweli. Kwa hiyo tujifunze katika mafunzo ya Mtume na maisha yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na namna alivyokuwa akithamini jambo lake hili. Na yeye ni kiongozi, wewe si kiongozi. Ilibidi awape watu. Lau kama si hivyo pia singetoa nafasi kwa watu pengine. Hata angetoa kwa wiki mara moja, ingekuwa sio vibaya. Lakini tayari yeye ni kiongozi, ana watu shakawa na hivyo, lakini pamoja na hivyo dhaninun biwaqtihi wa biumrihi. Kwa sababu adhannu bil umri, mtu kuwa bakhili katika umri ni jambo mahmud, ni jambo lenye kuhimidiwa, ni jambo zuri kabisa, sio jambo baya. Ubakhili kwenye mali ndio jambo baya, lakini ubakhili wa umri na wakati ni jambo mahmud lenye kuhimidiwa. Haya, tuendelee. Anasema fakana yastainu bil khassa, na alikuwa akitaka msaada kwa watu maalum, ala al-amma, juu ya watu wote, kwamba wewe msaidie huyu, wale watu maalum anawatumia katika kuwasaidia wengine. Wayaqulu ablighu hajata man la yastati'u iblaghi, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia fikisheni haja ya yule ambaye hawezi kufikia, hawezi kufikiria kule kufikisha, la yastati'u iblaghi, hawezi kunifikiria mimi au kufikisha kwangu. Ablighu hajata man la yastati'u iblaghi, fikisheni haja kwa yule ambaye hawezi kunifikishia mimi, hawezi yeye kuja kwangu, mfikishieni haja yake, mfikirieni haja yake. Fa inna man ablagha hajata man la yastati'u iblaghaha, hakika yule ambaye ataifikisha haja ya yule ambaye hawezi kufikisha haja yake, amanahu Allahu yawma al-faz'i al-akbar, atampa amani yeye Allah, atakwenda kumsalimisha yeye Allah, Allah atamsalimisha yeye siku yenye fadhaa kubwa, yawma al-faz'i al-akbar, siku yenye fadhaa kubwa. Amesema tu kwamba ameyataja maneno haya Al-Qadhi Iyadhi katika kitabu chake Ash-Shifa bi Ahwali al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alayhi salatu wassalam la ya'khudhu ahadan bi dhanbi ahadin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hampatilizi mtu yoyote kwa sababu ya makosa ya mwingine, hampatilizi mtu kwa makosa ya mtu mwingine. Kosa alifanya mtu mwingine basi amjumuishe na huyu, la, alikuwa afanyi hivyo. La ya'khudhu ahadan bi dhanbi ahadin, hampatilizi mtu yoyote kwa makosa ya mtu mwingine. Wala yusaddiqu ahadan ala ahadin, wala hamsadikishi yoyote dhidi ya mwingine. Umeleta maneno yako dhidi ya mtu mwingine, hayachukui jumla, hasa atakapokuwa wewe ni thika na yule ni thika, sawa, ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo mpaka limbainikie jambo. Wallahu a'lam. Naam, yaqulu rahimahullahu ta'ala waqaruhu alayhi salatu wassalam, utulivu wake Mtume alayhi salatu wassalam. Wa amma waqaruhu alayhi salatu wassalam, ama utulivu wake Mtume alayhi salatu wassalam, wasamtuhu, na kunyamaza kwake, watuadatuhu, na utulivu wake, watuadatuhu, na utulivu wake, wa muruatuhu, na murua wake, heshima yake na murua wake, wa husnu hadihi, na uzuri wa mwenendo wake. Fakana alayhi salatu wassalam awqara an-nasi fi majlisihi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mtulivu zaidi kuliko watu wote katika majlisi yake. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mtulivu zaidi kuliko watu wote katika majlisi yake. La yakadu yukhriju shay'an min atrafi, hakurubii kukitoa chochote katika viungo vyake. La yakadu yukhriju shay'an min atrafi, hakurubii kukitoa chochote katika viungo vyake. Wa kana idha jalasa ihtaba biyadayhi, na alikuwa anapokaa anaikunja miguu yake. Ihtaba, anaikunja, anakaa ihtiba biyadaihi, kwa mikono yake, yani kwa kuifunga kwa mikono yake. Nani hapa mwepesi za kukaa hapa utaonyesha ihtiba? Hebu onyesha. Mtume swalla salam alikuwa anapenda kukaa katika majlis. Kaa hapa juu hapa. Kaa ihtiba. Elekea huko. Utakajua ihtiba. Hiyo ni tarabbu ya Sheikh. Nyanyua miguu yako. Kwa Mtume swalla salam anapenda kukaa hivi katika majlis.
Hii ndio ihtiba, na alikuwa akiifunga mikono yake, akiifunga biyadaihi, kwa mikono yake alikuwa akifunga hivi kaa kwenye majlis. Umeelewa? Hii inaitwa ihtiba. Wengine hufunga kwa mshipi maalum uitwa habwa, yani kama hii nguo funga habwa, na wengine hufunga hivyo. Hii inaitwa habwa, sawa. Wengine hukaa hivyo, lakini yeye alikuwa akifunga kwa mikono yake. Basi tosha, nadhani toshaelewa. Hii ndio faida ya kukaa darasani. Sasa wanaosikiliza watajua likaaje. Sasa ndio watu ambao wakae darasani kusoma. Wakadhalika kana akthara julusihi muhtabia, na kama hivyo kulikuwa mara nyingi katika kukaa kwake, kwingi kwa kukaa kwake ni kujifunga hivyo ihtiba. Sawa, ni kwa kwingi katika kukaa kwake, kana aktharu julusihi muhtabia. Wa kana kathira sukuti, na alikuwa ni mwingi wa kunyamaza. La yatakallamu fi ghairi haja, hazungumzi katika lisiokuwa haja. Yu'ridu amman takallama bighairi jamil, anampinga mwenye kuzungumza lisilokuwa zuri. Mtu kazungumza neno baya atampinga bana, hapana, usiseme namna hiyo, hivyo si sawa. Yu'ridu amman takallama bighairi jamil, pia inawezekana yu'ridu am kwa maana anampuuza, lakini hapa anampinga, hanyamazii Mtume swalla salam katika munkari. Yu'ridu amman takallama bighairi jamil, anampinga anayezungumza lisilokuwa zuri. Wa kana dhahikuhu tabassuma, na kulikuwa kucheka kwake ni kwa kutabasamu, anacheka kwa kutabasamu sallallahu alayhi wasallam. Wa kalamuhu faslan, na alikuwa maneno yake ni yenye kupambanua. La fudula, hapana kuzidi, wala taksira, wala hapana kupungua. Wa kalamuhu faslan, na alikuwa maneno yake ni yenye kupambanua. La fudula wala taksira, hapana kuzidi wala hapana kupungua. Wa kana dhahiku ashabi, na kulikuwa kucheka kwa masahaba zake, indahu, waliokuwa mbele zake. Atabassumu, sawa, ni kutabassam. Atabassumu ni kutabasamu. Tawqiran lahu, kwa ajili ya kumheshimu yeye. Waqtidaan bihi, na kwa ajili ya kumwiga yeye. Na wakati mwingine kama tulivyosoma katika baadhi ya hadithi au katika sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shamaili alikuwa kwenye nini? Akikaa baada alfajiri na masahaba zake, masahaba wamekaa kina Umar na wengine wazungumza, yeye amekaa pembeni anawasikiliza watu wanazungumza habari za zamani kabla ya Uislamu, wakati wa jahiliya, yeye anacheka sallallahu alaihi wasallam katika shamaili anatabasamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanazungumza mambo ya jahiliya zamani ilivyokuwa hivi ilikuwa, kila mmoja na uhodari wake wa kuelezea lile ambalo limemtokea. Kwa hiyo wanaeleza mambo yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza, anatabasamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyosema, majlisuhu majlisu hilmi wa hayai, majlisi yake ni baraza au baraza yake ni baraza ya upole na haya, wa khairin, na baraza ya khairi, wa amana, na amana, sio porojo. Ni majlisi au baraza ya upole, ni heshima iko pale, haya, pana khairi, pana amana. La turfa'u fihi al-aswatu, hazinyanyuliwi ndani yake aswat, sauti. Wala tu'banu fihi al-huram, wala hazienezwi katika majlisi hizo mambo ya haramu. Idha takallama atraqa julasauhu, anapozungumza wanainamisha vichwa waliokuwa na yeye, julasauhu, waliokuwa na yeye wanainama chini, wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaannama ala ruusihim at-tayr, kana kwamba hapana juu ya vichwa vyao, kana kwamba pana ndege juu ya vichwa vyao. Kaannama ala ruusihim at-tayr, kana kwamba pana ndege juu ya vichwa vyao. Yani wanainama wanasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawamfanyii zogo kwamba yasema na wengine nao mkatisha wanasema la. Majlisi yake watazungumza, lakini anapotaka kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote wanakaa kimya, wanainama chini, wanasikiliza anasema nini sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala Ibn Abi Hala, amesema mtoto Abu Hala, kana sukutuhu sallallahu alayhi wasallam ala arba'a, Kulikuwa kunyamaza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa mambo manne: ala alhilm, kwa upole, walhadhar, na kutahadhari, wataqdir, na kukadiria maneno, watafakkur, na kutafakari. Huwa ananyamaza kwa ule upole, lakini pia kwa kutahadhari na kukadiria maneno, azungumze maneno gani, lakini pia anatafakari cha kusema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu maneno yake ni sheria, kila atakachokisema ni sheria, na bila shaka hatazungumza ila lile ambalo litamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. وقالت عائشة رضي الله عنها كان يحدث حديثا، na amesema Aisha radhiallahu anha alikuwa anazungumza maneno ambayo law addahu al-aad la ahsahu, lau angelihesabu mwenye kuhesabu angeweza kuyadhibiti. Kama utaka kuhesabu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utayahesabu na utayadhibiti. Hadithi ya kharajahu ash-Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Wa kana yuhibbu at-tib, na alikuwa akipenda manukato, anapenda manukato sallallahu alaihi wasallam. Waraihata alhasana, na harufu nzuri. Wayastamiluhuma kathira, na alikuwa akiyatumia hayo kwa wingi, harufu nzuri na manukato. Wayahudhu alayhima, na anahimiza juu yake, kwa sababu katika mambo mazuri mtu ahimidiwi kwa kunuka vibaya. Kuna wengine wanaona kwamba anuka manukato kama mwanamke bwana, jitie manukato bwana. Kuna watu wanaona kwamba ni sifa ya kike, la, bali haya ni katika mema ya Uislamu na katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mwanamume bwana lazima unuke vibaya bwana. Kafundisha nani haya? Hayo si mafunzo ya Uislamu wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa mtu ajitie manukato kwa ajili ya kwenda msikitini, kwa ajili ya kukutana na watu, kwa ajili ya kwenda nyumbani kwako, kukutana na ahli yako, sio ingie wanuka vibaya, wanuka harufu mbaya. Ukipita hii itakuwa harufu ya fulani, watu wote wajua kwamba ni harufu yako. Wa min muru'atihi, na katika murua wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min muru'atihi sallallahu alaihi wasallam, na katika murua wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahayuhu anin nafkhi fi at-ta'ami wash-sharab, ni kule kukataza kwake kupuzia katika chakula na kinywaji. Wal amru bil akli, na kuamrisha kula, mimma yali, sehemu inayokuelekea na kufuatia, ile sehemu ya mbele yako, sio wala hapa alafu kula huko, kwa sababu kule umeona kuna nyama utakuchukua kule, kula pale unapokuwa pamekuelekea. Wal amru bisiwaki, na kuamrisha kupiga mswaki ili usinuke mdomo. Wa inqa'ul barajimi, wal amru bisiwaki, na kuamrisha kupiga mswaki. Wa inqa'ul barajim, na kusugua migongo au mikunjo ya vidole, sawa, vya mkono. Huku sehemu ya juu katika vidole, katika sehemu ya mikunjo kuna sehemu zimejikunja kunja huku. Ukikunja mkono hivi, ukikunjua utaona kwenye hizi kuna mikunjo mikunjo inaitwa barajim hizi. Nyingine zinakuwa kubwa zaidi kiasi ambacho zinaficha uchafu, albarajim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wasugue katika hizi barajim, kwenye mikunjo ya vidole vya mikono, warawajibi, na matumbo ya vidole vya mikono. Arrawajib hizi sehemu za ndani. Sasa ikiwa nje huku inaitwa barajib, ndani rawajib. Mafasil al-asabi' min dhahiri al-kaff wa batiniha, sawa, kwenye mikunjo au viungo vya vidole nje ya kiganja na ndani yake. Kwa nje inaitwa barajib na ndani inaitwa rawajib, sehemu za ndani za mikunjo kwenye tindi za vidole huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatiliza na kuvisugua vizuri, kuvisafisha. Naam. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, zuhduhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zuhudi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kuipa kwake nyongo dunia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma zuhduhu alayhi salatu wassalam fi dunya, ama zuhudi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dunia, faqad qaddamna laka fihi ma fihi alkifaya, hakika tumekutangulizia wewe lile ambalo kuna ndani yake Kutosha au kutosheleza. Wahasbuka, na ila kutosheleza wewe. Wahasbuka shahidan ala taqallulihi min ad-dunya, na kuna kutosheleza wewe kuwa ni ushahidi juu ya kufanya uchache kwake katika dunia. Ala taqallulihi min ad-dunya, juu ya kuchachesha kwake kwenye dunia au kufanya kwake uchache katika dunia. Wa i'radhihi an zahratiha, na kuipa nyongo mapambo yake, na kuyapa nyongo mapambo yake. Wa i'radhihi, na kupa nyongo kwake, an zahratiha, mapambo yake hiyo dunia. Waqad siqat ilayhi bihadhafiriha, na hakika au na hali ya kuwa imekokotwa kwake hiyo dunia kwa pande zake zote, imeletwa dunia yote. Hizat lahu dunya bihadhafiriha, dunia ilikusanywa kwake kwa pande zake zote. Chukua dunia hiyo. Wataradafat alayhi futuhuha, na zilifuatana juu yake futuhu zake. Miji imefunguliwa, mara miji ya Warumi, mara miji ya Mafursi, Waajemi. Kwa hiyo ghanaim zinakuja kutoka kila upande. Sawa. Wataradafat alayhi futuhuha, na zilifululiza juu yake futuhati zake, kufunguliwa kwake hiyo dunia. Annahu tuwfiya alayhi salatu wassalam, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyin, na hali ya kuwa kanzu yake ya chuma ni yenye kuwekwa rehani kwa Myahudi mmoja, fi nafaqati iyalihi, kwa ajili ya chakula cha watoto wake. Kanzu yake ya chuma anayovaa kwa ajili ya kupigania vita kaipeleka kwa Myahudi, nipe ngano, nipe chakula, kaa nayo hii, nitakulipa ukipata, hii ni rehani. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo amekufa, dirii yake yuko kwa Myahudi huko. Wa huwa yad'u wa yaqul, na hali ya kuwa yeye anaomba na anasema, Allahumma, ewe Allah, ij'al rizqa ali Muhammadin quta, jalia riziki ya familia ya Muhammad ni chakula chenye kuzuia njaa. Ij'al rizqa ali Muhammadin quta, jalia riziki ya familia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chakula chenye kuzuia njaa. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, ma shabi'a alayhi salatu wassalam thalathata ayyam tibaa, hakuwahi kushiba Mtume sallallahu alayhi wasallama siku tatu mfululizo, min khubzin, katika mkate. Hakushiba mkate siku tatu mfululizo, kwamba leo kashiba, kesho kashiba, kesho kutwa pia ameshiba. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo, leo akipata, kesho kakosa, hana chakula, hivyo hivyo, hata madha lisabili, mpaka akaenda zake, yani mpaka akafariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqalat, na amesema Aisha radhiyallahu anha, ma taraka alayhi salatu wassalam dinaran wala dirhama, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha dinari wala hakuacha dirham, wala shatan wala ba'ira, wala hakuacha mbuzi wala hakuacha ngamia. Walaqad mata wama fi baiti shay'un yakuluhu dhu kabidin, na kwa hakika alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa au na hakuna katika nyumba yangu kitu chochote anachoweza kula mtu mwenye uhai. Dhu kabidin, wama fi baiti shay'un, na hali ya kuwa hakuna katika nyumba yangu kitu chochote ambacho yakuluhu dhu kabidin, anachoweza kula mwenye uhai, illa shatru sha'iri fi raffin li, isipokuwa shairi kidogo iliyo katika chanja yangu. Fi raffin li, iliyopo katika chanja yangu, sehemu za kuhifadhia rafu, Kiswahili pia rafu kama shelf hivi, vya kuhifadhia vyakula au kuweka kitu. Sasa kwenye kichanja chake pana kijishairi kidogo ndio kilichobaki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqal, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun dhaif, inni urida alayya an tuj'ala li batha Makka dhahaba, hakika mimi nilionyeshwa mimi ifanywe kwa ajili yangu mimi batha ya Makka, lile bonde la Makka, dhahaban, kuwa ni dhahabu. Unaonaje ili bonde lote hili la Makka hili Liwe ni dhahabu yako wewe. Faqultu la ya rab, nikasema hapana ya Rabbi, ajuu yawman wa ashba'u yawman, mimi nataka nipate njaa siku moja na nishibe siku nyingine. Fa amma al-yawm alladhi ajuu fihi, ama ile siku ambayo nitapata njaa, fa atadarra'u ilayka wa ad'uk, nitanyenyekea kwako na nitakuomba ya Rabbi. Wa amma al-yawm alladhi ashba'u fihi, na ama siku ambayo nitashiba katika siku hiyo, fa ahmaduka wa uthni alayka, nitakuhimidi wewe na nitakusifu wewe. Waqalat Aisha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, in kunna ala Muhammadin lanamkuthu shahra, hakika mambo yalivyo. In kunna, hakika mambo yalivyo. In mukhaffafatun min athqila, ay innaha au innahu kunna au innana kunna, in kunna wa khuffifat inna faqalla al'amalu wa talzamu al-lam idha ma tuhmal. Ibn Malik yasema. Kwa hiyo lamu hapo mbele ndio inaonyesha kwamba hii ni mukhaffafatun min athqila. Lamu iko wapi? Lanamkuthu. Sawa, in kunna ala Muhammad lanamkuthu. Kwa lamu ile pale ni ushahidi wa kuonyesha kwamba lamu hii in hapa ni mukhaffafatu min athqila wa khuffifat inna faqalla al-amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Kwa hiyo sema in ay innahu, hakika mambo yalivyo, kunna tulikuwa sisi ala Muhammadin, watu wa Muhammad, lanamkuthu shahra, tunakaa mwezi mzima, ma nastawqidu nara, hatuwashi moto nyumbani kwetu, hakupikwi mwezi mzima. In huwa illa at-tamru wal ma, haikuwa isipokuwa ni tende na maji. Tuna tende, tunywa maji, twalala. Lakini mwezi mzima unaweza kupita bila ya kupikwa chochote. Wa an Anas radhiyallahu anhu, wewe ukiwepo nyumbani kwako utakukimbia watoto wote. Baba fakiri hana kitu, utakimbiwa na mke pia pengine akukimbia. Lakini wengine si kwa sababu ya ufakiri, kwa sababu ya ubakhili. Fanya ubakhili mpaka kwa ahli zake, kupata madhambi watu hao. Yudhi'una iyalahum, wanawatelekeza watoto wao na familia zao, hawapi kitu. Yeye ni mgumu tu, kila siku mimi sina, mimi bwana mjui kama maisha magumu. Yeye akizunguka huko mama ntilie wapi, anakula machapati na nini na machai, kimaliza kifika pale maisha magumu. Watoto wafanye subira. Sasa tufanye vipi subira watoto? Lakini kama mtu hana kwa sababu ya ukata alionao, basi ana uswa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali ngumu ya kimaisha. Yeye kwa sababu hakuitaka dunia, na lau angeliitaka angepewa, na kashapewa akaikataa, kapewa akaikataa. Na futuhati zile ghanaim zinamjia kutoka kila upande, zikija zigawa tu. Mali walidunia, akisema akimwambia watu wake, sio kama tutakavyoona katika hadithi itakayokuja ambayo imetajwa katika Ash-Shifa na Al-Qadhi Iyadh ibn Musa. Haya, kwa hiyo watu wana uswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah yeye hutoa akawapa waja wake kwa kadiri ya anavyotaka, anavyokadiria watu wake. Yule atamkunjulia, ukikunjuliwa muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na waangalie wenzako walio chini yako kwa kadiri ya hali. Riziki yako ikiwa finyu usilalamike, fanya subra, ni kheri pengine kwako wewe, ukawa wapata siku moja wakosa siku nyingine. Maadamu una imani ya kweli na una saada, nyanyua mikono yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sababu za msingi katika hilo. Usije ukaona kwamba kuna mkono wa mtu au kuna hivi, kuna sababu za msingi kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alitenjaa kwako kwenye familia yako. Pengine ni wewe ni sababu, ukifa watoto watakuwa katika neema. Hawajaribu. Watu wangapi wamekuwa namna hiyo, maisha yao yote tabu, shida, shida kweli kweli. Baba yao alipokufa tu neema ikaingia kwenye nyumba yao, kumbe ni baba yao ndio shida. Sasa unataka babako afe ndio upate mali? Kwa hiyo Allah anafanya kwa hikma, anafanya kwa hikma kuwapa waja wake na wengine kuwabania riziki zao. Na ukilitazama jambo hili utakuta wakina Abdurrahman bin Auf wapo.
Kina Uthman bin Affan, watu walikuwa si tuwaiteje, lakini kwa sasa hivi kwa utajiri wa sasa ni multi billionaires, sio? Kina Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala wapo, lakini kwa siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alila njaa. Si kwamba alikuwa akiipa pia dunia kwamba wewe mimi nala njaa mbona uniletei? La, wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zahid, hata ukimpa atatoa, hataki dunia yeye, ameipa nyongo kabisa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa anasema wa an Anas radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, ma akala alayhi salatu wassalam ala khwanin, hajawahi kula Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya meza, kwamba sasa ndio chakula kimewekwa na juu ya meza pale kajitayarisha, si kavaa hivi kwa ajili ya yeye kula kwake ni jambo la ziada, jambo hata kukaa kwenye kula pia kama vile kama mtu ana haraka ataka kuondoka kuna mahali fulani, si kwamba ndio akaa sasa rasmi kwa ajili ya kula ili alisala. Kwa hiyo mambo ya kutafuta meza kwamba akae vizuri pale ale ashibe mara, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kula kwake lilikuwa ni kitu cha ziada sana, nafasi yake ni ndogo. Ma akala alayhi salatu wassalam ala akhwani, hajawahi kula Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya meza, wala fi sukuruja, wala hajawahi kula katika chombo chenye kunyanyuliwa juu. Sukuruja muarrab, lakini kana neno hili asili yake katika maneno yasiyokuwa ya Kiarabu. Hajawahi kula katika sukuruja sallallahu alaihi wasallam, chombo chenye kuinuka juu ambacho kimeinuliwa juu. Wala khubiza lahu muraqqaqa, wala hajawahi kuchomewa yeye mkate laini. Wala raa shatan samitan qat, wala hajawahi kuona mbuzi aliyenona kabisa, kwa maana alikuwa pia hapendelei hivyo. Wa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha, na katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kana firasha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi mishan nuthannihi thaniyatayn, lilikuwa tandiko la Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake ni guo linalokunjwa mara mbili. Mishan ni guo, nuthanihi thaniyatain, tunalikunja mara mbili. Fayanamu alayhi, kisha analala juu yake. Fathannainahu lailatan bi arba'in, tukamkunjia usiku mmoja mikunjo minne. Fathannainahu lailatan bi arba'in, tukamkunjia usiku mmoja mikunjo minne, likawa ni godoro kubwa sasa. Falamma asbah, wakati alipopambaukiwa asubuhi, qala ma farashtum li, mmenitandikia nini mimi? Fadhakarna lahu dhalika, tukamtajia hilo kwamba lile guo tumelikunja mara nne. Faqala rudduhu bihali, akasema lirudisheni katika hali yake. Fa inna wita'atahu, kwa sababu ulaini wake, manaatni lailata salati, umenizuia mimi katika wakati wa usiku na swala yangu. Nimelala kwenye godoro kubwa mpaka nimepitiliza. Wewe la godoro kama hivi futi moja kwa ukubwa, kilala wanesanesa kabisa, utaamka kweli? Ndio yule Umu Zar'i alipokuwa akimsifia sema ibnu abi Zar'in fama ibnu abi Zar'in madji'uhu kama salli shatba yushbi'uhu dhira'u al-jafra. Madji'uhu kama salli shatba, sema mahali pake pa kulala ni kama kwenye kumbi hivi, sehemu kidogo. Na ndio msifu kwamba mtoto wa kiume huwa amelala na mahali hapo, si mtu laini laini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ile bitaa ile firashi yake inakunjwa mara mbili. Sasa siku hiyo imekunjwa mara nne, akasema maneno haya. Wal hadith akhrajahu at-Tirmidhi fi ash-Shama'il wa dha'afahu al-Albani rahimahullah. Al-adhan. وقالت عائشة رضي الله عنها لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا، halikujaa tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushiba. Walam yabutha shakwa ila ahadin, na hakupeleka malalamiko kwa yoyote.
Kama mimi jana nimeenda njaa sijashiba au kadha, la. Wa kanat alfaqatu wahabba ilayhi min alghina, na ulikuwa uhitaji unapendeza zaidi kwake yeye kuliko utajiri. Wa kanat alfaqatu ahabba ilayhi min alghina, na ulikuwa uhitaji unapendeza zaidi kwake yeye kuliko utajiri. Wa in kana la yadhallu jai'a, na hakika mambo yalivyo, in mukhaffafatu min athqila aidha, wa innahu kana, na hakika mambo yalivyo alikuwa akiwa ni mwenye njaa, yaltawi tula lailatihi, anajifunga katika usiku wake wote, min aljui, kwa sababu ya njaa. Fala yamna'uhu siyamu yaumihi, na wala hakumzuii yeye, haimzuii yeye hiyo njaa kufunga katika mchana wake. Jana kalala njaa, asubuhi kesho atafunga. Walau shaa la sala rabbahu jamia kunuzi al-ard, na lau angelitaka angemuomba Mola wake hazina zote za ardhi. Walau shaa, na lau angelitaka, saala rabbahu, angelimuomba Mola wake jamia kunuzi al-ardhi, hazina zote za ardhi, wa thimariha, na matunda yake, wa raghada aishiha, na raha ya maisha yake. Itakuwa wa thimaraha, na matunda yake, wa raghada aishiha, na raha za maisha yake. Walaqad kuntu abki rahmatan lahu mimma ara bih, na kwa hakika nilikuwa ninalia kwa kumhurumia yeye au kwa ajili ya kumhurumia yeye kwa kile ambacho ninakiona kwake. Aisha anasema radhiallahu anha, wakati mwingine yeye akilia akimhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali anayoiona. Wa amsahu biyadi ala batni, na ninapangusa kwa mkono wangu juu ya tumbo lake, mimma ara bihi min aljui, kwa kile nilichokiona kwake katika njaa. Wa aqulu nafsi lakal fida, na ninasema nafsi yangu ni ukombozi kwa ajili yako. Lau taballaghta min ad-dunya bima yaqutuk, lau ungelifikiria katika dunia kiasi ambacho kitakuzuia na njaa. Lau taballaghta min ad-dunya, lau ungefikiria katika dunia bima, kwa kiasi ambacho yaqutuka, kitakuzuia na njaa. Fayaqulu ya Aisha, anasema ewe Aisha, mali walidunya, natakia nini dunia mimi? Nina nini mimi na dunia? Kwa maana naitakia nini dunia mimi? Ikhwani min ulil azmi, ndugu zangu katika ulul azmi min ar-rusul, mitume wale ambao ni ulul azmi. Ikhwani ulul azmi min ar-rusul, ndugu zangu min ulil azmi min ar-rusul, katika ulul azmi katika mitume. Sabaru ala ma huwa ashaddu min hadha, walivumilia juu ya hali iliyokuwa ngumu zaidi kuliko hii. Ndugu zangu katika ulul azmi min ar-rusul walivumilia juu ya hali iliyokuwa ngumu zaidi kuliko hii. Famadhau ala halihim, wakaondoka kwa hali yao hiyo. Faqadimu ala rabbihim, wakaelekea kwa Mola wao, wakafika kwa Mola wao. Fa akrama maabahum, akayatukuza marejeo yao, akayakirimu marejeo yao. Fa akrama maabahum, akayakirimu marejeo yao. Wa ajzala thawabahum, na akazifanya nyingi thawabu zao. Wa ajzala thawabahum, na akazifanya nyingi thawabu zao. Fa ajiduni astahi, najikuta mimi naona haya. Faajiduni astahi, najikuta ninaona haya. In tarafahtu fi maishati, nikitaka starehe katika maisha yangu. Ayuqassara bi ghadan dunahum, kufupilizwa mimi kesho kuwa chini yao. Yani nikipata maisha ya dunia pengine mimi wao watakuwa juu na mimi nitakuwa chini, nitafupilizwa mimi, sitaweza kufika mbali, na mimi nataka daraja za akhira. Wama min shay'in huwa ahabu ilayya min al-luhuqi bi ikhwani wa akhillai, na hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwangu mimi kuliko kukutana na ndugu zangu na marafiki zangu. Wama min shay'in huwa ahabu ilayya min al-luhuqi bi ikhwani wa akhillai, na hapana kitu kinachopendeza zaidi kwangu mimi kuliko kukutana na ndugu zangu, kuwa mimi nimewakuta ndugu zangu na nikawapita yani, na marafiki zangu. Hiyo ni himma alia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanatazama mtazamo wa mbali kabisa huko akhira. Ama wanatazama duniani, wanaona kwamba kufanikiwa katika maisha ya dunia ni kuona mali na kuona kipato, kwa hiyo wewe utakuwa ushafanikiwa tayari. Huko akhira ajuae ala Allah, al-akhira ala Allah, khali ala Allah, utajua huko huko Mungu wa wote. Sawa, huko akhira ndo utajua zaidi huko, haina haja ya kufikiria kwa akhira, eh? Kuna watu wana fikra hizo, lakini mtu anatakiwa afikirie zaidi akhira, madha qaddama li nafsihi au madha qaddama lighad. Sawa. Qalat fama qama ba'du illa shahran hatta tuwfi salawatullahi alayhi wa salamu. Amesema Aisha, fama aqam, hakudumu kwetu, Hakudumu baada ya hapo illa shahran, isipokuwa mwezi mmoja tu, hata tuufi, mpaka alipokufa salawatullahi alayhi wa salamuhu. الحديث أخرجه الترمذي من حديث أبي ذر رضي الله عنه وحسنه الألباني في صحيح سنن الترمذي. أو هي يبلياك هي أخرجه القاضي عياض بالشفاء، ذكره القاضي عياض بالشفاء. الحديث الذي أخرجه الترمذي والحديث لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا إلى آخره. والله تعالى أعلى وأعلم. الله جل وعلا atuwafikishe kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayyamul bidh الرابع عشر.